Kwanza niendelee kuwapa pole kwa sababu ni tukio kubwa sana, na ni tukio kubwa sana, ni tukio ambalo halijawahi kutokea rais anapokuwa katika madaraka tuweze kumpoteza, ni tukio la kwanza. Kwa hiyo ni tukio zito kidogo, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaona nchi bado iko salama, imetulia vizuri, na hasa Watanzania wakiendelea kufanya maombolezo mbalimbali. Lakini kwa mujibu wa katiba inaonekana kwamba rais anapofariki basi msaidizi wake ambaye makamu wa rais ndani ya masaa 72 takriban siku tatu au ameshaapishwa. Na leo hii zoezi limefanyika tena kwa hali ya utulivu na amani kabisa. Hili ni jambo la faraja. Lakini kwa mujibu wa ratiba iliyotoka ni kwamba Dar es Salaam kuanzia kesho na kesho kutwa itakuwa ni zoezi la kuaga mwili wa marehemu. Kesho kwa upande wa viongozi, kesho kutwa kwa upande wa wananchi. Kikubwa zaidi ni waombe wananchi wote. Dr. John Pombe Magufuli ni rais ambaye ameacha kumbukumbu kubwa sana katika taifa letu hili. Na siku zote huwa ninasema, ndio maana wakati tunazindua stendi ya Magufuli pale eneo la Mbezi, nilisema binadamu wakati mwingine watu tunajua thamani yake pale anapoondoka. Hakika Magufuli ni mtu wa kipekee sana. Na kwa vile tumepewa fursa wana Dar es Salaam kesho na kesho kutwa kufanya swala zima la kumwaga rasmi, ni waombe wana Dar es Salaam wote tujitokeze kwa heshima ya mwisho kwa kiongozi wetu ambaye kwa kweli ameiheshimisha Tanzania, sio kwa nchi yetu, sio kwa East Africa peke yake, isipokuwa kwa Afrika na dunia nzima. Leo hii ukifuatilia vyombo mbalimbali duniani vyote vinafuatilia msiba huu wa Tanzania. Maana yake ni nini? Ameinua Tanzania katika medali mbalimbali za kisiasa, kimedali za kiuchumi, lakini hadhi ya kitaifa sasa hivi imepanda kubwa sana. Kwa hiyo lazima katika ile heshima yetu ya mwisho tuje kuifanya, na niwaombe sana Dar es Salaam wote kesho tujitokeze na kesho kutwa kwa ajili ya kutoa heshima kwa kiongozi wetu ambaye ni shujaa wa nchi yetu.